E bana, hii story ya leo itakuacha mdomo wazi na pia itakushangaza. Hivi fikiria leo umeenda kutoa pesa benki, alafu akaunti yako unajua kabisa ina kiasi cha kawaida tu cha pesa, alafu unashangaa unatoa pesa nyingi, 600,000, laki ngapi, alafu baadaye unaambiwa kwamba ni hitilafu ilitokea, pesa ambazo umetoa sio zako, inabidi urudishe benki. Hivi kwako wewe vipi, utarudisha ama utasema hapana bana, hizi ni neema za Mungu? Sasa hii habari ni kweli, sio stori za kutunga, imetokea nchini Ethiopia. Hii habari bana imekaa kama ifuatavyo. Unaambiwa Benki ya Biashara ya Ethiopia CBE imechapisha picha na majina kwenye matawi yake yote ili kuaibisha wateja wake wote ambao hawajarudisha pesa walizopata wakati wa hitilafu ya kiufundi. Pia unaambiwa benki hiyo imesema imepata karibia robo tatu ya pesa ilizopoteza wakati wa hitilafu hiyo, huku ikionya watu walioficha pesa zisizo zao watakamatwa. E bana, hebu fikiria hii hitilafu itokea kibongobongo, alafu mnaambiwa wale wote ambao mmechukua hizo pesa mrudishe. Hivi kwa hapa Bongo ni kweli watarudisha? Vipi wewe ambao unasikia, ambao unanitazama, utarudisha hizo pesa? Mimi ni Salvani Kanikani kutoka ChimnyengeOnlineTV. Acha comment yako hapa chini. Mimi ni tena nasema hala.